Number 1. Ruth chapter number 1. Another example. Ruth chapter number 1. Ukifika hapo unaweza ukasema amen. Okay, utaandika chapter number 1. Sisi yangu iko tu hapo kwa Bible. Utarudisha. Okay. Maandiko inasema hivi: ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu wa Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni wa Efrathi wa Bethlehemu wa Yuda. Wakafika nchi ya Moabu, wakakaa huko. Mstari wa 3 is very key. Akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili, nao wakaoa wake katika wana wa Moabu, na jina la mmoja aliitwa Orfa, jina la mpili Ruth. Wakakaa katika huko yapata miaka 10, wakafa Maloni na Kilioni wote wawili, na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ruth chapter number 4. Fungua tu hapo mbele mlango wa 4 mstari wa 13. Kabla nisome mstari wa 13, nataka kusema hivi. Huyu mama tunaambiwa kwamba wakiwa Bethlehem walikuwa wanaendelea vizuri sana. Wakiwa kwao. Bible inasema kwamba sababu ya njaa kiangazi ilikuja, alafu wakatoka wakaenda katika nchi ya Moab. Na walipokwenda pale walikuwa tu kwenda kutafuta namna maisha. Kumbuka kwao walikuwa sawa, walikuwa wamejenga nyumba, walikuwa maisha mazuri, wanaendelea. Lakini walipokwenda kule Moab, Bible inatuambia kwamba masaibu, sema masaibu, ya mambo mangumu, mambo mazito ikawapata. Na Biblia inasema wa kwanza kufa alikuwa Elimeleki ambaye ndiye kiongozi wa ngome. Na hao vijana wawili, maana huyu mzee alikuwa na vijana wawili, hao vijana wawili walioa. So Naomi alibaki kama sasa ako na vijana wawili. Hao vijana wawili nao ilibidi wakafa. Walipokufa, Naomi alibaki yeye na hao wake wa watoto wake, na akasema wacha arudi nyumbani kwao. Aliporudi kwao, katika harakati za kurudi, wale wasichana ama wale bibi za watoto wake walimwambia kwamba tutaenda na wao. Akamwambia, nawaomba mbaki huku kwenu, mjitafutie mtu, labda mtapata mtu awaoe. Maanake tukienda na nyinyi kule ni ungenini, mtakuwa hakuna watu mnajuana, labda mtapata mtu, na watu kule ni kabila zingine, ni ukoo mwingine, labda hawatapenda nyinyi, na huko unajua Wayahudi wanaoa Wayahudi. Sasa I think mpenda mkae huko. Na Biblia inasema huyu mmoja akabaki, lakini Ruth akamwambia nitaenda na wewe, mahali utaenda hapo ndio nitaenda, watu wako watakuwa watu wangu, mahali utakufa hapo ndio nitakufa, mahali utazikwa Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Then wakaenda. Walipofika kwao, watu walimuona Naomi wakashangaa kama ni Naomi. Watu wakitaka kupiga makofi wamkaribishe kwao. Enda ukasome, nitakupatia homework ingine. Enda ukasome hiyo kitabu ya Ruth yote, si kubwa, iko na only 4 chapters. So alipofika pale, watu wakitaka kumlaki, kumkaribisha nyumbani kwao, aliwaambia msiniite Naomi, maana walikuwa wanamuita Naomi, karibu Akamwambia, msiniite Naomi, naomba mniite uchungu, mniite Mara, kwa sababu nilitoka hapa kama nimejaa, nikienda nilikuwa nimejaa, nimebeba. Mnakumbuka nilikuwa nimejenga nyumba, nilikuwa nikitoka hapa. Saa hii nimerudi, mnaona nimerudi, sina kitu chochote, sina nyumba, sina mbele na nyuma, sina lolote. Mimi naomba muniite uchungu, msiniite Naomi. Na Naomi wakati analia na anahangaika namna hiyo, hakujua mpango wa Mungu juu ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mimi kile napenda ni hapo. Yaani nikifika hapo, hata kama nilikuwa ninahubiri, nasikia kitu inaruka ndani yangu kwamba haijalishi mahali nilipo saa hii, haijalishi kile nilicho saa hii na kile watu wanasema niko ama mahali nilipo, inajalisha na hatima yangu na Mungu. Haleluya. Mungu alikuwa na mpango na hatima ya Naomi. Na ndio maana wakati Maloni anakufa ama wale wengine wanarudi, Ruthi anaendelea pamoja na yeye. Bible inasema kwamba wakati Orpa alirudi, Naomi alimwambia tutaenda na wewe. Na walipofika, Ruth atafanya juu chini bidii sana kutafutia mama yake. Ataenda kuangukia mtu mmoja wa ukoo wa kwao anaitwa Obed. Na kutoka hapo Mungu ataweza kumtwalia jina yule Naomi ambaye alikuwa amefika mahali akasema, mimi nimekwisha, sipo tena, hata jina yangu imepotea, hata nyumba yangu imepotea, hata mali yangu imepotea, vitu nilizokuwa nazo zimeisha. Tusome hiyo andiko tuone. 4:13. 13 inasema hivi, mstari wa 13. Basi Boaz akatwaa Ruth na naye akawa mke wake, naye akaingia kwake, na Bwana akamjalia kuchukua mimba, naye akazaa mtoto wa kiume. Nao wale wanawake wakamwambia Naomi, na ahimidiwe Bwana asiyekuacha leo, hali huna wa jamaa aliye karibu. Jina lake huyu na liwe kuu katika Israeli, naye atakurejeshea uhai wako na kukuangalia katika uzee wako, kwa maana mkeo ambaye kwa maana nimepotea kidogo, ngoja nirudie mstari wa 15. Naye atakurejeshea uhai wako na kukuangalia katika uzee wako, kwa maana mkweo ambaye nisomee hiyo jina. Ambaye akupenda naye anakufaa kuliko watoto saba, ndiye aliyemzaa. Basi Naomi akatoa yule mtoto akamweka kifuani pake, akawa mlezi wake. Nao wale wanawake waliokuwa jirani zake wakampa jina wakisema, Naomi amezaliwa mwana. Wakamwita jina lake Obed. Yeye ndiye baba yake Yese, ndiye baba ya Daudi. Hivyo ndivyo vizazi vya Peresi. Peresini alimzaa Esroni, na Esroni Aminadabu, na Aminadabu akamzaa Nashoni, na Nashoni akazaa Salmoni, na Salmoni akamzaa Boazi, na Boazi akamzaa Obedi, na Obedi akamzaa Yese, na Yese akamzaa Daudi. Amen. Imagine Yesu Kristo Mwokozi wetu ametoka kwa huu uzao. Hebu fikiria mtu ambaye alikuwa ameisha. Amen. Just think of that. Mtu ambaye alikuwa hata akisimama mbele za Mungu anasema, mimi msiniite kitu, mimi hata msiniite jina, mimi niiteni uchungu, niiteni Mara, sababu nimepigwa na Mungu, nimeisha, sipo tena. Mtu ambaye alikuwa ametoroka kwao hakukuwa, lakini wakati Mungu ameanza kumrejesha, Mpaka leo hii hauwezi ukasoma Biblia ukakosa kuongea habari za Ruth na Naomi anapokea sifa kupitia kwa hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba Mungu akakutafutie jina. Nasema naomba Mungu akakutafutie jina. Najua kuna watu wamerarua rarua jina yako akakuharibu, si ndio? Niseme nisiseme? Najua kuna watu wamekuharibia jina, si ndio? Watu wakakudharau, wakakurarulia majina, na wewe mwisho ukafika mahali ukajiona mimi kama nimekwisha, sababu nilikuwa na hii sina, nilikuwa na ile sina, sasa maisha yangu Nataka nikwambie, I'm bringing God of restoration. Naona muda unanipiga chenga, sitaki kuchemuka hapo nikose kufikia wakati. Let me go straight to First Samuel chapter 30. Nafikiri hiyo ndio andiko nitasoma ya mwisho. Samueli wa kwanza mlango wa 30. Example ya kwanza nimepeana ya Job, ya pili nimepeana ya Ruth, alafu hii ndio namalizia nayo ya tatu. First Samuel chapter 30 verse number 1 inasemaje?
Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambuliwa Negebu na Siklagi, nao wamepiga Siklagi na kuchomwa moto.
Endelea.
Mstari wa pili. Nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo wakubwa kwa wadogo, hawakuwaua wote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipofikilia mjini, tazama, ulikuwa umechomwa moto, naye wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Mstari wa 5. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu na Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Mstari wa 6. Naye Daudi akafaidika sana.
Akafadhaika sana. Yes.
Wacha nirudie. Naye Daudi akafadhaika sana kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, na maana nafasi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake.
Soma mstari wa 18 Mpaka 20.
Mstari wa 18. Biblia inasema Daudi akawapokonya wote waliokuwa wamechukuliwa na Waamaleki, naye Daudi akawaokoa wake wawili. Mstari wa 19. Wale walipotewa na kitu, mdogo wala mkubwa, wana wa binti nyara, wala chochote walichojitwalia, nao Daudi akavirudisha vyote. Mstari wa 20. Naye Daudi akatoa makundi yote ya kondoo na ng'ombe ambao waliwatanguliza mbele ya wanyama wale wengine, wakasema, hao ndio nyara za Daudi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikimaliza nasema hivi, hiyo ni mfano wa tatu, watu ambao Mungu amefanya urejesho. Daudi wameenda vitani, wameenda kufanya jambo zuri, lakini wakirudi wanapata kwao mambo yameharibika. Bible inasema kwamba walipata maadui wamewavamia upande huu mwingine, wamechukua wake zao, wamechukua watoto wao na wamechukua mali zao mateka, na wakabomoa mpaka nyumba zao.
Na wakaribu hapo mahali pao, alafu maadui wakaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu Daudi ndio hao wanarudi kutoka kazini, wanapata mambo hapa ni mabaya, kwa sababu tuliwacha wake zetu hawapo, tuliacha watoto wetu hawapo, tuliacha nyumba zetu kama zimesimama zimechomwa na moto, tuliacha kama ng'ombe zetu zipo zimechukuliwa na watu, mashamba yetu yalikuwa yamenawiri yako na mafuno, zimechomwa siko. Na watu walilia sana, watu walifunjika moyo sana.